Kwa mujibu wa sheria yetu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa majaji, waheshimiwa mahakimu, mnafahamu kwamba tumekuwa sheria yetu tokea wakati ikiwa sura ya 13 na 14. Sheria ya nyendo za jinai ilikuwa na utaratibu tunaita inquest, kuchunguza mashauri ya vifo vya ghafla na mashauri ya watu waliokufa mikononi mwa vyombo vya dola, hasa polisi na magereza. Huu ndio umekuwa utaratibu, yamo ndani ya sheria tokea zamani, tokea sheria hii ilipoletwa kwetu mwaka 1897, tukayachukua mwaka 2004 kupitia sheria namba 7 mwaka 2004, tukayaboresha masharti yale ili kuwa na utaratibu mzuri wa kuyasimamia. Na bahati nzuri tulipotunga sheria mpya ya nyenendo za jinai namba 7 mwaka 2018, sehemu ya 15 ya sheria ile kifungu cha 370 mpaka 375 kinaeleza utaratibu wa kushughulikia mashauri haya, kwamba anapotokea mtu kafia mikononi mwa polisi, kwamba katokea mtu kafia mikononi mwa magereza, au katokea mtu kafa katika mazingira yanayotia wasiwasi, ni wajibu wa kamishna wa polisi, ni wajibu wa mkuu wa kituo kutoa taarifa kwa jaji mkuu, na jaji mkuu ateue hakimu wa kusimamia uchunguzi wa shauri lile. Haya si mambo mageni, haya ni mambo ambayo yamo ndani ya sheria yetu, lakini sasa tumeanza kuyazoea, kuyawacha. Sasa ndio nasema kwamba huu ni wajibu wa mahakama, huu ni wajibu wa polisi, huu ni wajibu wa vyombo vyetu, na huu pia ni wajibu wa wizara inayoshughulikia mambo haya, kuhakikisha kwamba tunafata utaratibu, tusiendelee na mambo ambayo yanaleta ukakasi, mambo ambayo yanawafanya wengine wenye nguvu waliopewa mamlaka kuweza kuchukua sheria mikononi mwao. Ili kurudisha imani kwa wananchi, ni vyema utaratibu huu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikuombe sana kwamba huu ni utaratibu wa kisheria na wewe unahusika kwa 100% kuusimamia. Nikuombe sana kwamba tuusimamie. Polisi, wawakilishi wa polisi, kamishna wa polisi, wawakilishi wa magereza, huu utaratibu umo ndani ya sheria. Wajibu wetu tuusimamie ili kujenga misingi ya haki. Haiwezekani tukayafanya mwisho wa siku mahakama nzuri tunazojenga, uwekezaji mkubwa tunaofanya, ikawa tumetengeneza majeneza ya dhahabu. Tunavyosema majeneza ya dhahabu, kwa sababu kwa maiti ukimtengenezea jeneza la dhahabu, ukimtia kwenye kitanda cha kamba, kwake yeye hakuna tofauti, kwake yeye ndio roho hana. Na mtu ambaye amedhulumiwa, ikiwa kadhulumiwa ndani ya jengo zuri, ikiwa kadhulumiwa chini ya mwembe, dhulma ni ile ile. Kwa hivyo mimi niwaombe, na naona hapa ndio pahala pake pa kulisema hili, kwa sababu serikali tunawekeza pesa nyingi, ni vizuri tuone tija ya uwekezaji huu.